Ulisha kumpiga mke wako?
Hamna.
Bado?
Hamna, sijawahi.
Kufumaniwa na mchepuko? Kufumaniwa sasa.
Yaani mimi mwenyewe nifumaniwe? Sijawahi kufumana.
Ai. Ulishawahi kukamatwa na message?
Sijawahi, sijawahi.
Hujawahi. Ushawahi kumpiga mke wako paka kazimia?
Sijawahi.
Kumvunja mkono?
Hata kumgusa.
Hata kumvunja mkono?
Yaani hata kumgusa pua hivi hivi. Sijawahi.
Basi ndio maana. Ndio maana. Ndio maana nakusumbua. Mwanamke ndugu yangu ni kipigo baba. Mwanamke kipigo. Mwanamke piga ngumi, vunja mkono. Wewe unakosea wapi? Mwanamke weza, yani raha ya mwanamke anaona raha akikufumania na message. Anaenda kwao unamfuata unamrudisha. Huyo ile ndio inayotakiwa. Huo ndio ushauri. Sikiliza ushauri mdogo wangu. Mwanamke anatakiwa akufumanie zaidi ya mara moja. Umeona bana? Yaani ule upendo ndio anauongeza. Hakusumbui tena.
Akinikuta na SMS hamna shida.
Atasema nini bana? Wewe mwanamke kama amecheza kikoba akapata kahera kakayuka sehemu, iba iba baba iba. Unakosea wapi bana? Yaani utapendwa, nakwambia utafurahiwa. Mwanamke anakuwa shamshamu hivi. Alafu mwanamke sio lazima muachie matumizi kila siku. Siku nyingine unaacha umwachie matumizi. Unaacha. Mwana hana haja kumpa matumizi kila siku. Huyo ndio mwanamke wa kisasa. Ukiendelea hivyo, shauri zako kufa na pressure.